Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni jioni njema,
So it is a good evening.
jioni ya maombi.
It is an evening of prayers.
Siku hii alipewa mwanzilishi
This day was given to the founder,
na akaitunza mpaka akaenda kupumzika.
and he took care of it until he went to rest.
Amen.
Amen.
Na ndivyo leo
And that's why today,
mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
servant of God, Emmanuel Kea Mzungu,
amekanyaga nyayo hizo hizo.
is stepping on the same footsteps.
Wewe ukiona umeshinda mpaka jioni huna jambo la kukutatiza.
If you find that you have stayed the whole day without any trouble,
Kuna mwingine huo mchana ameona mrefu,
there is another one who has seen the day to be so long because he has so many problems.
maana ana matatizo. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata kama wewe huoni la kuomba,
That's why even if you don't see anything to pray for,
uombee wengine.
you just pray for others,
Mungu awape amani.
that God may give them peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi tumefichwa
Because we are hidden
katika Mungu wa mama mwanzilishi.
in the God of the founder mother.
Lakini mwingine yeye
But the others,
hata mvua yanyesha
even the rain is raining, but he has no peace.
lakini hana amani. Lakini wewe na mimi tumejaliwa amani
But you and me, we have been able to have peace
kwa maombi ya mtumishi wake.
through the prayers of his servant.
Msichana mmoja jana alilia machozi.
One girl yesterday wept.
Anasema, Pastor, sijui nifanyeje.
She said, Pastor, I don't know what I should do.
Baba anafanya kazi,
My father is working,
malipo hakuna.
but there's no payment.
Katika familia yeye mmoja tu ndiye anafanya kazi.
In the whole family, he's the only one who is working.
Na ni msichana mdogo, namfahamu.
And she's a young girl, I know her.
Familia yote imemtegemea yeye.
The whole family is depending on her.
Watakulaje?
How will they eat?
Ndugu zake watasomaje?
How will the siblings go to school?
Na baba ni mtu wa kazi kubwa,
That is a work of a big person.
lakini anafanya kazi,
But then she's working.
wanaowafanyia kazi hawamlipi inavyostahili.
And those people she's working for are not paying her as is supposed.
Sasa mzigo wote ni msichana huyu,
So the whole burden is on top of this girl.
ni mtoto mdogo sana.
And she's a just small girl.
Haya nyumba ambayo wamepangisha
The house she has rented,
wanataka kufukuzwa, maana ina deni kubwa.
she's almost to be chased away because she's indebted.
Amen.
Amen.
Sasa anasema tufanyeje?
So she was saying, what should I do?
Niombee, niombeeni.
You pray for me, you pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko analia.
She was crying.
Ndio wewe ukiona hata una kibanda chako
That's why if you see you have your stall and nobody is asking for rent, you just say thank you to the God of the founder mother.
uulizi kodi, mwambie Mungu amwanzilishe asante. Kibanda
You have a stall,
lakini huambiwi, ugongewi mlango,
but nobody is asking for rent
maana mwezi umeisha hivi, mwezi umeisha hivi.
because the month has come to an end.
Wenye kupangisha roho ziko mkononi.
Those who are tenants are now panicking,
Lakini wewe una kibanda chako hata kama ni cha makaratasi,
but you have a stall, even if it's made of papers, no one is knocking.
ugongewi hodi. Unapaswa kumshukuru Mungu wa mama.
You are supposed to be grateful to the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yuko nyumba nzuri, lakini hata akila chakula hakiendi vizuri,
There's another one with a good house, but when he eats food, it doesn't go down well because she knows that at any time someone will knock.
maana anajua saa yoyote nitagongewa mimi. Kwa hivyo watu kama wale ndio wa kuwaombea.
So such people should be prayed for,
Mungu wa mama mwanzilishi awafariji.
that the God of the founder mother may comfort them, and that father to be comforted also,
Baba yule Mungu arehemu, alipwe haki zake katika kazi.
that he may be paid all his dues.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichana yule apate amani.
So that that girl may get peace.
Amen.
Amen.
Ndio sisi tumefichwa na Mungu wa mama mwanzilishi.
And that's why we are hidden here by the God of the founder mother.
Wewe huoni, lakini tembea hapo nje hapo.
You don't see, but walk outside and see.
Fanya siku tu uende hapo Makadara au utembee tu humo ndani humo.
Just take one day and go to Makadara Hospital.
Utafanana kama uko dunia nyingine.
It looks like you are in a different world.
Watu wana shida na mashaka,
People have trouble and problems.
lakini wewe waweza maliza siku na mimi
But you can finish the whole day with me with a lot of peace.
unaona amani. Haleluya.
Hallelujah.
Basi tuna mengi ya kumshukuru nayo Mungu,
So I have many to thank God for, and so many indeed.
tena mengi sana.
Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
So we are grateful to the God of the founder mother.
Ile ni jambo moja wapo tutamshukuru nalo Mungu.
That is one among many things that we should thank God for.
Kumekuwa na msukosuko hali hapa,
There has been some commotion somehow here, but today there is tranquility.
lakini leo kumetulia zii. Hapa
Here,
maneno mengi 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 mengi.
so many, many people talking.
Yanatoka wapi haya?
Where are these things coming from?
Ya leo kumetulia zii.
But today it's so quiet.
Maneno yale yalikuwa yanatafuta yule ambaye hajasimama aseme ha.
All those words were looking for someone who is not firm, that he may say what?
Walisema wana Mungu, wacha mimi niende.
They said they have God. Let me now go away.
Maana uzushi wowote unapotokezea
Because anything that comes up
unatafuta yule ambaye hajasimama.
is looking for someone who is not firm.
Amen.
Amen.
Lakini waliona hakika kwamba Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa, hata hayo yakaja mawimbi hayo wamesimama.
But those people who are so sure that the God of the founder mother is a saving God, even if there are those waves, they'll still stand.
Ndio sisi tuko leo.
And that's why we are here even today.
Haya yamezima zii.
They are now so quiet.
Ukiyatafuta huyaoni.
If you look for them, you don't find them.
Na yalikuwa hayatoki mbali.
And they were not coming from far.
Haleluya.
Hallelujah.
Yanafanana yanatoka huko mbali, kumbe yanatoka huko.
It looked like they were coming from very far, but they are coming from within us here.
Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
So we are grateful to the God of the founder mother for the prayers of his servants.
kwa maombi ya mtumishi wake. Hayo yote leo Mungu ametuokoa nayo.
All those things now today, God has saved us from them.
Amen.
Amen.
Hilo ni mojawapo la kumwambia Mungu wa mama mwanzilishi asante kwa kutuokoa na maneno ya uzushi
And that is one thing that we should be grateful to the God of the founder mother for saving us from all those eruptions.
Kenya, Uganda na Tanzania.
Kenya, Uganda, and Tanzania.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Siku moja watu walimuona Petro na Yohana wana ujasiri mwingi.
One day, people saw Peter and John being very courageous.
Ujasiri mwingi.
They are so courageous.
Hata wamepita katika mlango wa hekalu.
They were passing at the midst of the temple.
Kuna mtu muombaji pale, udhaifu wa miguu,
There was a cripple there, a leper, a cripple who was a beggar.
tangu kuzaliwa yuko hivyo hivyo.
From birth, he was that way.
Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho tutakupatia.
And they told him, we have no silver or gold,
Wakitaka
but what we have, we shall give you. Do you want it?
Wakamshika mkono,
Yes. They held him his hand.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, stand up.
Akasimama.
And that man stood up.
Wakashangaa na hao watu,
So they were surprised with these people.
hata ABCD hawajui.
They don't know even ABCD.
Haya wayafanyayo na ujasiri huu wameupata wapi?
What they are doing with all this courage, where have they got it?
Wakasema walikuwa wako pamoja na Yesu.
But then they said they were together with Jesus.
Amen.
Amen.
Wako na pamoja na yule mwerevu.
They are together with that clever man.
Basi wewe ukiona uko humu kanisani lakini yako ni manyonge manyonge, unafanya manyonge manyonge yasiyo huwa hapa moyoni hapa kiongozi hayumo.
So if you see that you are inside this church, but you have some weak things, every time you are doing some weak things, that means in your heart, the leader is not with you, because he does not do as you are doing.
Maana yeye hafanyi unayofanya wewe. Yeye hana wasiwasi kama wewe.
He's not worried as you are worried.
Uko pamoja na nani?
Then who are you together with?
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa hawana elimu.
These are people are not educated.
Ndio nilikwambia miezi ile iliyopita hata kwamba kanisa hili haliongozwi na elimu.
That's why I told you the past months that this church is not led by education,
Maana wewe waweza kuona ulikuwa manager mahali, hata ukasifiwa, ukawa mjasiri, ukaona mimi naweza.
because you might see that you are manager at a certain place and you are praised that you are so courageous, then you see yourself to be able.
Si elimu ya duniani,
No, it is not the education for this world.
ni kutoka juu kwa Mungu wa mwanzilishi.
It is education that comes from high above.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine walikuwa na watu wanakusikia, twende huku, twende huku, kwa nini?
Maybe there were people who are listening to you. Let's go this way, let's go this way.
Na watu wa Mungu hawaendi hivyo basi.
And people of God do not go that way.
Ukiwaambiwa kwa nini, wanakushangaa tayari, na huyu ametoka wapi huyu?
If they say why, they are surprised.
Maana lugha hiyo hawaijui.
Where are you coming from? Because that language,
Wanajua lugha ya upendo, lugha ya undugu.
they know a language of love, the language of brotherhood.
Watakuangalia na wewe unatoka wapi?
They look at you and say, where are you coming from?
Maana tangu missionary mpaka saa hii ufalme wa Mungu unapatikana kwa upendo, na wewe usiye na.
Because from the times of missionary up to this time, the kingdom of God is God through love. And where are you coming from?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, Alafu utashangaa, kwani mbona
Okay. And they will be surprised. What is it?
wandugu hawana upendo kwa nini?
Brothers have no love. What is it?
Kumbe,
And it's because,
haleluya,
hallelujah,
natumia ujuzi wa kutoka kule nje.
you are using your knowledge from outside.
Ndio wakashangaza na Yohana hao.
That's why they surprised people. That is Peter and John.
Watu wakashangaa, hawa watu werevu huu wanatoka wapi hawa?
People were surprised. These people are so clever. Where is it coming from?
Walikuwa pamoja na Bwana Yesu.
They were together with Jesus Christ.
Sasa hapa ndani hapa, ikiwa una mtu wa Mungu yuko ndani yule anayekuongoza unamtambua,
So inside here, if the man of God is inside you, the one who is leading you and recognize him, and we have honor on him, amen.
una heshima, amen, hofu ya Mungu itakaa ndani.
And the fear of God will stay in you.
Na popote ulipo, ukifanya jambo, ukitaka kufanya jambo, waona sura yake imekuja.
And wherever you will be, if you do anything, or if you want to do anything, then you see his face coming before you.
Yeye akijua atasemaje.
What if he knows? What will he say? What will he say?
Ndicho kilichonilinda mimi kule shuleni.
That's the thing that protected me while I was in school.
Amen.
Amen.
Hata tukapelekwa semina
Even we were taken to the seminar
ya wanafunzi watupu wa pwani yote hii.
of students from Coast Province.
Hakuna mwalimu wa kutuchunga.
There was no teacher to take care of us.
Ni sisi wanafunzi watupu.
We were only students.
Wengine wakaja wakanisomea, kwani wewe ndiwe mwongofu peke yako?
And some came and rebuked me. Are you the only saved man here?
Lakini kule moyoni
But in my heart,
sura ya missionary iko hapa mbele yangu.
the face of missionary is before me.
Kuna mtu ananiambia
There is someone who is telling me,
ukashika bega la mwana wa mtu alafu mkono huo ukasalimie missionary,
if you hold the shoulder of a girl and then you go and greet the missionary with the same arm,
si wewe utaanguka hapo hapo uzimie wewe.
you are going to fall down and faint.
Maana mtu mtakatifu wa Mungu yule,
Because a holy man of God like that one, and then you greet him, and that same hand,
ukamwambie Bwana asifiwe, na mkono huo umeshika mabaya.
you are holding some evil things.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hofu hiyo ikanilinda,
So that fear protected me, even though he was far away from me, but in my heart, he was inside.
ijapo yeye yuko mbali, lakini hapa moyoni yuko ndani. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata leo
And even today,
mdogo wala hata mkubwa,
even to the small one and the big ones, if you are recognizing from inside you, the one who is leading you, and the God who is in him,
ukiwa hapa ndani unatambua akuongozaye na Mungu aliye ndani yake, hata kama kuna nguvu ya dhambi utatimiza dhambi kwa matendo.
even if there is any power against for you to do sin, you are not going to do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Matendo 4:13.
You read the book of Acts, chapter 4, they were surprised.
Wakashangaa watu hao wasio na elimu hawa wamepata wapi huu ujasiri?
These people who are not educated, where have they got all this courage? Okay.
Walikuwa pamoja na Bwana Yesu,
They were together with Jesus Christ.
yule mtu mwerevu yule
That clever man
aliyekuwa amejawa na Roho wa Mungu,
who was filled with the Holy Spirit.
wako pamoja nao.
They were together with him.
Amen. Ndio maana wana ujasiri huu.
Amen. And that's why they are so courageous like this.
Tusomee.
You read for us.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled and they took knowledge of them that they had been with Jesus.
Amen.
Amen.
Watu hawa tunawajua hawana elimu ya Mungu,
They know these people have no education at all.
lakini wanaoyafanya si ya kawaida.
But what they are doing, they're not ordinary things.
Elimu hii walipata wapi?
Where did they get this knowledge?
Wako pamoja na Bwana Yesu.
Oh, they were together with Jesus Christ.
Wako pamoja na Bwana Yesu.
They are together with Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi wewe mtu wa kushindwa shindwa
So why are you a person who is always defeated?
na anayekuongoza hana yuko hivyo.
And the one who is leading you is not like that?
Amen.
Amen.
Uchungu usio ndani yake, fitina isivyo ndani yake.
Bitterness, which is not in him. Discord, which is not in him.
Mwalimu wako ni nani?
Then who is your teacher?
Aliye ndani ya moyo wako unayemfuata, hata unakosa ujasiri wa kuokoka na mabaya yale na dhambi ile.
Who is in your heart? Who you are following? Until you have no boldness to be saved from that evil and that sin.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa ndani ya roho zetu tuko pamoja na mtumishi wa Mungu,
So if in our hearts we are together with the servant of God, amen,
amen, Tutashinda mabaya,
We shall be victorious. We shall defeat the evil.
maana Yesu aliye ndani mwake
Because Jesus who is in him will save us also.
atatuokoa na sisi naye. Vile yeye anavyookolewa na mabaya, sisi nasi tutaokolewa na mabaya.
The way he is saved from all the evil things, we shall also be saved the same way.
Siku moja nikawa pale Kilifi pale,
So one day I was in Kilifi.
niko shuleni, lakini natamani shule zitafungwa lini nije Mariakani hapa
I was in school, but I wanted to close the school so that I come to Mariakani here, so that I may listen to the teacher missionary.
nisikilize mwalimu missionary mtumishi wa Mungu. Ikifungwa tu walimu wanasema endeni huko mkasaidie wazazi, tena msome.
So when the schools close, teachers are saying, go now. Go and help your parents. And also you study.
Mimi nabwaga vitabu, niko mbio Mariakani.
But I'm dropping all the books. I come here.
Nitatoka hapa zafunguliwa Jumatatu,
I live here when the schools are opening on Monday.
naenda kunguta vumbi, naweka ndani ya bag, naenda shuleni.
And then I clean my books and put them in my bag.
Nakuwa hapa tunafanya kazi ya Mungu.
I stay here doing the work of God.
Wewe kijana watoka wapi? Naambia kwetu ni Pingilikani.
Oh, young man, where do you come from? Our home is Mpingilikani.
Pingilikani, Pingilikani, Pingilika.
Pingilikani. Pingilika, rolling.
Wajua kupingilika ni kubingirika hivi.
You know, Pingilika is to roll.
Amen.
Amen.
Ndiko kwenu huko.
That is your home, yes. Okay.
Ukipata mzee Johnson Mwangunya anasema,
If you get Elder Johnson Mangunya talking,
nilikuja siku nyingine nikatukalimia mashamba huko.
he said we came there and we did some labor work.
Huko kwenu huko.
Okay, you are home there.
Na kweli zamani hizo ilikuwa ukaona Waduruma wamekuja kule,
And those days, sure, you will see Duruma men coming there, Giriamas, they were cultivating in people's farms.
Wagiriama wanalimia mashamba. Wacha mikorosho ife kweli.
Oh, the cashew nuts began to die because there were so many evil things which were done there.
Maana kuna dhambi nyingi zilifanywa huko. Ilikuwa nikaona baba zangu kweli mimi.
I used to see my fathers truly.
Amen.
Amen.
Wamama za watu wamekuja limia.
Mothers have come there to cultivate.
Bwana watalimia watoke salama.
And will they cultivate and go out safely?
Haleluya.
Hallelujah.
Wanajivunia pesa ziko nyingi za mikorosho nini.
They are so proud because they have a lot of money because of cashew nuts.
Hakuna hata mkorosho mmoja sasa, hata mkorosho mmoja
But there isn't even one cashew nut tree today.
kule kwetu hakuna.
Our home there, there isn't.
Hata tumesahau korosho zilienda
In fact, we have forgotten where the cashew nuts have gone because of all those evil things.
kwa sababu ya dhambi hii. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo anasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakashangaa, watu hawa wasio na elimu hawa,
So, he says, when they saw the boldness of Peter and John, they were marveling, these people have no knowledge.
haya wafanyayo haya
Then what they are doing now, where is it coming from?
yanatoka wapi?
Okay.
Walikuwa pamoja na Bwana Yesu.
They were together with Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Walikuwa pamoja na Bwana Yesu.
They were together with Jesus Christ.
Ndio sisi nasi tukitoka hapa nje tunashangaza watu,
And that's why we also, when we go outside, we are surprising people.
afya yetu na kutembea kwetu na kuvaa kwetu.
Our health and the way we walk and the way we dress.
Wanashangaa hawa watu wanatoka na wapi hao?
They are surprised where are these people coming from.
Wanatokana na missionary, wanatokana na mama mwanzilishi, wanatokana na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
They are coming from the missionary. They are coming from the founder mother. They are coming from the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Hata hivyo wanatamani Disemba imefika lini,
Even now they are coveting, when is December coming?
wanaanza kuweka stoko ya vitu.
They begin stocking their shops.
Mwenye kunyoa nywele anajua atapata pesa,
Anyone who is buying razor blades, he knows that they get money because the rich people are coming.
maana matajiri wanakuja. Haleluya!
Hallelujah.
Tumekuwa baraka Mariakani.
We have become a blessing in Mariakani.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana tatokana na mtu aliyembarikiwa.
Because we are coming from a man who is blessed.
Basi ni kule ndani ya roho yako kule, awe ndani yako kule.
So, it is in your heart. He should be right in your heart.
Haya unafanya maneno yasiyofaa
Now you are doing things which are not good,
ambayo huku yaona yeye akiyafanya, huwa hayumo hapa moyoni.
which you have never seen him doing. That means he's not in your heart.
Uko peke yako, akuongozaye hayumo.
You are alone. The one who is leading you is not with you.
Maana Biblia inasema ijapo mna imani kwa Mungu kubwa,
Because the Bible is saying, even though you might have a lot of faith,
lakini ili muokoke na ili muone kufanikiwa mpaka uwe na nabii.
but for you to get salvation and for you to see prosperity, you must have the prophet.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujasiri uko nao kwa imani, lakini nabii awe moyoni.
You have that courage by faith, but then the prophet must be in your heart.
Ndio nikawa kule Kilifi.
That's why I was in Kilifi.
Natembea hata baharini huko nikivua samaki.
I'm walking even to the beaches fishing on Saturdays that I may get relish,
Jumamosi nipate mboga. Maana nimepewa pocket money ni 200.
because I was given 200 shillings as pocket money.
Na nimeambiwa hizo 200 ukazitunze zimalize mwezi.
And I was told to take care of that 200 shillings to complete the whole month.
Sasa mwezi na 200.
Now, a full month for only 200 shillings.
Mimi nilikuwa nikapika mboga sumuni, wacha shilingi sumuni, ni mboga za mchana na jioni.
I used to prepare some relish, only 50 cents. Not a shilling, but 50 cents. That is relish enough for lunch and dinner.
Niko shuleni hivyo, sumuni,
I'm in school that way. 50 cents,
mboga ya mchana na jioni.
that is relish for the lunch and dinner also.
Sasa wewe angalie sumuni ilivyo ndogo hiyo.
So you look at the 50 cents, how small it is.
Lakini unafanya plus plus mpaka itoshe mchana mboga na jioni.
But you have to plan for it to have enough relish for the lunch.
Utanunua kama ni omena au wale samaki wanaita kamba,
You buy prawns or maybe omena.
unachemsha, unachocha mchana, unabakisha.
You boil them. Then you eat during lunchtime and spare some.
Jioni tena unaenda unamalizia sumuni.
And in the evening also, that is 50 cents.
Mara nyingine unanunua tomato hizi tomato tu hizi.
Some other times you buy tomatoes, then you fry, you make some soup.
Unakaranga supu, tomato 2 au 3, supu nyingi.
You make a lot of soup.
Hayo unapika ugali unakula, unabakisha kwa bakuli, jioni tena unamalizia sumuni.
Okay, you prepare food and eat. Then you spare some for the evening, that is 50 cents.
Hiyo ni bajeti.
That is budgeting.
Kumbe Mungu alijua nitakuja ishi maisha ya imani.
And God knew, was preparing me to live a life of faith.
Niliyaishi tayari mimi huko.
I began living that life there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yaani sumuni.
That is 50 cents.
Basi siku nikitumia shilingi, nasema leo budget imeenda juu.
If I spend a shilling, one day I spend a shilling, then I have spent a lot of money.
Shilingi imeisha mchana mmoja kwa mboga.
1 shilling. I have spent it for one day, for relish only.
Leo nimetumia pesa nyingi.
Then I've spent a lot of money today.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi maisha hayo tukaishi.
So I lived that life.
Nina wanafunzi wenzangu wawili Wagiriama wa Malindi.
I have my fellow students, two of them. They are Giriamas from Malindi.
Wao ni walala hoi, hata mimi nina heri.
They are more poor than me.
Hata mara nyingine nawakopesha.
I'm better.
Katika hizo 20 zangu nawakopesha.
Sometimes I lend them something from my 20 bob. I lend them something.
Basi uone hiyo 20 tena niwakopeshe.
So you see that little money, then I have to lend them also.
Sasa uangalie nimewakopesha ngapi hapo
Then you see how much I have lent them out of that 20.
katika 20. Amen.
Amen.
Maana kurudi kwao ni mbali.
Because their home is far.
Sasa nawakopesha, tuko rumu moja.
So I lend them. We are in one room.
Mimi godoro nilikuja nilalia hapa godoro.
I was sleeping on a mattress when I came here.
Nilikuwa nalalia mkeka.
I used to sleep on a mat there those days.
Na kitanda kile cha kamba zimevutwa gii.
And that bed, rope bed,
Nilikibeba kutoka kwetu kichwani mpaka Kilifi.
I carried it from home to Kilifi.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mkeka ule mkavu ule ndio godoro la shuleni.
And a dry mat. That was the mattress for when I was in school.
Haleluya.
Hallelujah.
Jioni zingine kama saa hii tumetoka shuleni,
Some other evenings, like today, maybe I've come from school, I go to Kilifi Cashew Nuts.
tunaenda mikoroshoni pale Kilifi. Tunatafuta talakushe.
You look for vegetables.
Wewe unajua talakushe wewe?
You know talakushe?
Lile linapendwa na mbuzi lile. Ni mboga.
Yeah, it's relish.
Na wanafunzi wale wenzetu wanapita wanaenda nyumbani.
And my fellow students are passing there, they are going home.
Sisi tumeshika vikapu na wale vijana wenzangu talakushe.
And we are holding our basket with my fellow students.
Tunaenda kupika mboga.
We are picking that as relish for the evening.
Bajeti mbele.
That is our budget.
Bajeti mbele, hakuna nyuma.
That is our budget.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kila mmoja anajua kwao ametokaje.
Because you know where you came from.
Na tukafaulu basi.
And we were successful that way.
Pamoja na talakushe tena tukapita mitihani.
Together with that vegetables, and we passed the examination.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo talakushe hilo.
Those herbs,
Na ukipata samaki, tulikuwa na elimu, unakula ile kichwa yake ndio inaingiza ubongo.
and if you get fish, we had some knowledge that if you eat the head of a fish, it's putting a lot of brains in you.
Kichwa ya samaki. Tunaambiwa kichwa ya samaki, kichwa ya samaki uitafune mpaka utafune ile jiwe lake gere uliteme, nawe akili zimeingia ndani ya.
If you are told if you eat the head of a fish, the head of a fish, then you chew it completely, then you have a lot of understanding in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaambiwa kila kichwa samaki,
You are told if you eat the head of a fish, then mathematics too is nothing.
hesabu kwako haikushindi. Amen.
Amen.
Basi tunaenda baharini tunatafuta samaki.
So you go fishing.
Mimi ni mvuvi.
I'm a fisherman.
Ati feri hoo limekwama, feri limekwama, huniachi Likoni.
Oh, the ferry is not, you cannot leave them, provided there are no sharks there to eat someone.
Bora hakuna papa tu wakula mutu. Silali Likoni mimi. Silali kule ng'ambo.
I cannot sleep the other side of the ferry there.
Si hakuna papa, si ndio?
There are no sharks there,
Yule wa kudunga tumbo, matumbo itoke.
which can kill you, maybe prick your stomach.
Nitavuka na unione ng'ambo ile na kiremba juu cha nguo hapo.
I will cross and see me the other side with a headscarf.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kule kwetu tulikuwa tukaenda bahari kubwa tunavua samaki.
Because we used to go deep fishing there.
Alafu wewe uko huko ndani maji yameenda.
And you are far away there deep.
Yamekuviringa, bahari imerudi na imeanza na huko unakotoka huko.
And the sea now, the water now has come back and is surrounding you.
Wewe uko mahali pakavu huku yamejaa huku.
You are on dry land and the water is filled where you come from.
Uko hapa na huko mabati na yameanza kujaa huku mbele, wewe unaona uko kukavu.
You are here and you are like Mabati. And water has now come.
Kitahamaki yako yamekufunika hapa.
You are left there at the dry land.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote Mungu akatuokoa nayo.
All that, God saved us from them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo umunyonge mnyonge,
So, you are so weak,
shaka shaka,
you are worried.
mwalimu wako ni nani?
Then who is your teacher?
Mwenye woga hivi, aliye na shaka hivi, anayeshiriki kila uongo,
Who is so worried like you? Who is so worried like you? Who is partaking in every lies?
dhambi ikija imekuweza.
When a sin comes, you are disabled.
Mwalimu wako ni nani?
Then who is your teacher?
Haleluya.
Hallelujah.
Hao wakawa na ujasiri, maana wako pamoja na Bwana Yesu.
So these people were courageous because they were together with Jesus Christ.
Wako pamoja na Bwana Yesu.
They were together with Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi nasi tukiwa pamoja na Bwana Yesu ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, tutakuwa wajasiri.
And if we are together with the Lord Jesus, inside his servant Emmanuel K. Mzungu, we shall also be very bold.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kushinda kila uovu.
By overcoming every evil thing.
Ndio tunaonekana kama wanyonge, kama watu wasio na nguvu, lakini ukafungua kule ndani ya mioyo,
And that's why we are seen as like people who are weak, have no strength. But if you open our hearts,
Paulo anasema kuko imara.
Paul is saying we are very firm.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni kama watu wataanguka kesho
Look like you are going to fall tomorrow.
huku kwa nje huku wamechakaa, lakini hapo ndani hapo
Outside, we are so worn out, but right inside them,
kuna ndigi.
there is a lot of firmness.
Amen.
Amen.
Ndio watu wa Mungu atakana wawe hivi.
That's how people of God should be.
Lakini mwingine waonekana huku nje una nguvu
But you look like you are so strong from outside to overcome all the evil things, but you are so weak inside.
za kushinda mabaya, lakini huko ndani kuko dhaifu, uko kinyume na Biblia.
Then you are against or contrary to the Bible.
Anasema utu wetu wa nje ujapokuwa uonekana umechakaa,
He says our outer way, even though we may be seen like we are worn out,
lakini ukafungua kule ndani kuna tumaini, kuna kukataa dhambi, kuna kupenda ndugu, kuna umoja.
but if you open our hearts, there is a lot of hope, there is refusing sin, and there is loving brothers, there is unity.
Amen.
Amen.
Kuna amani.
There is a lot of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo tuwe hivyo.
That's how we should be.
Haya, tusomee hapo napo pia tuende tukaombe.
You read the same place so that we may go to prayer.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians 4,
4:16.
verse 16.
Anasema utu wetu huu wa nje huu ni kama ambaye hata tumechakaa,
We look like we are worn out,
lakini kule ndani
but inside us, inside, we are filled with a lot of hope.
kule kumejaa tumaini, kumejaa imani,
We have a lot of faith.
kumejaa umoja, kumejaa kupenda ndugu.
We are full of unity. We are filled with loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusomee
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
wa pili 4.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day.
For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceedingly and eternal weight of glory, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndivyo walivyokuwa Petro na Yohana.
And that's exactly how Peter and John were.
Nje wanaonekana watu wasio na
Outwardly, they were sinners, people who had nothing to save.
la kuokoa, wanaonekana watu wa kuchakaa, wasioweza kitu, lakini
They are sinners, people who are perishing, people who cannot do anything. But inside, inwardly, there was faith, there was hope, there was seeing success.
ndani kuna imani, kuna tumaini, kuna kuona kufaulu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wanaombwa pesa hawana,
That's why their borrowed money they don't have.
mifuko imechakaa, lakini hapa ndani yao hapa wana utu wa kuokoa.
Their pockets are perished. But inside them, they have something which can save.
Kwa nje wamechakaa, hawana fedha wala dhahabu, lakini wana utu wa ndani, ni imani kwamba Bwana Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Outwardly, they are so and perishing, but they have no money or silver. But they have an internal thing which is faith. That Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama.
So we have no silver or gold. But what we have, we shall give you today. In the name of Jesus Christ of Nazareth, stand up.
Akasimama.
And he stood up.
Utu wa ndani.
Oh, that is an inward thing.
Watu wanaonekana wamechakaa,
And these people look like they are perishing.
lakini mbona wanatokana na nani hawa?
But why? Where are they coming from?
Wanatokana na Bwana Yesu.
They are coming from Jesus Christ.
Ni kweli.
That is true.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengine wanaonekana watu wenye nguvu
You are seeing some other people are seen to be so strong
kwa nje, lakini ndani wamechakaa.
outwardly, but inwardly, they are so much perishing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani kuna uchungu, kuna wivu, hakuna upendo wa ndugu, hakuna umoja.
There is bitterness in them. There is envy. There is no love of brothers. There is no unity.
Amen.
Amen.
Hakuna kuhurumia wanyonge.
There is no being merciful for the weak.
Lakini kwa nje huku hata wasema pale kuna ndugu na pale kuna dada.
But outwardly, you may say there is a brother there and there is a sister there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ni heri ambaye nje anaonekana amechakaa, lakini ndani kuna moto wa imani, moto wa upendo, moto wa umoja.
But it's more blessed for a person who is seen outwardly to be perishing, but in him there is fire of faith, there is fire of love, there is fire of unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hayo yote yatakuwa
And all that will come to pass
tukiwa na nia moja na mtumishi wake.
if we have the same mind with the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakubwa kwa wadogo.
Small ones, the big ones.
Amen.
Amen.
Na ndivyo tulivyo sisi hapa.
And that's exactly how we are, we here.
Tuonekana wanyonge,
We are sinners, weak people, but inwardly, we have a lot of hope to God.
lakini ndani tunatumaini kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi pale niliokana mnyonge,
That's why I was seen as a weak man.
hata ndugu mmoja Somali mmoja akaja.
Even one brother, one Somali man came there.
Jambo jirani, naambia jambo sana.
Oh, how are you, neighbor? I say, I'm okay.
Wewe iko uzia mimi pande hii.
Why don't you sell me this side?
Ploti iko ni kubwa pande nyingine.
Okay, the plot is there. It's so big on the other side.
Nalima lima mkunde mama, nalima mkunde.
I was cultivating it and planting some vegetables, and my house is covered with polythene.
Na nyumba nimefunga makaratasi. Nje kumechakaa, lakini ukinifuata hapa ndani, hata nyumba nilichora kitambo na sijui itatokezea wapi.
The outwardly is so much worn out. But if you follow me inside, I have a plan for a house long time ago.
Hapa ndani kuna imani, hata imejengwa tayari, hata nalala ndani.
Inside me, there is a lot of faith. I have already built a house, and I'm sleeping in that house.
Huko ndani.
Inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ananiambia niuzie huko.
And then he telling me, sell me this side.
Oh, nikuuzie pande hii.
Okay, you want me to sell you this side?
Na niliona mchungaji siku moja
And I saw the pastor of the Lord one day.
aliniambia, Rimba,
He told me, Rimba,
kuliko na maneno mengi ni wapi hapa? Kuliko namwambia ni hapa ndio mwenye nyumba hii na maneno mengi na hii na hii.
where is there a lot of noise here? Or is this the owner of this house and the owner of this house are making a lot of noise?
Basi akasema hebu nipeleke unionyeshe hiyo mipaka.
So he told me, take me there and show me the boundaries.
Nikamwona anakanyaga huku anasema
I saw him stepping, stepping and talking.
kanyagapo ni kwako,
Wherever you step, that is now your property.
kanyagapo ni kwako.
Where are you stepping, that is your property.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliniambia akanionyesha ile mipaka ya Mungu.
He told me, take me around the boundaries.
Nikajifunza na mimi.
And I learned from him.
Usitete na watu, wewe amini Mungu wa mwanzo.
Do not fight against people, believe on the God of the founder mother.
Sema kanyagapo ni kwako.
Wherever you step, that is yours.
Mungu wa missionary, kanyagapo ni kwako.
Oh, God of missionary, where you step, That is your property.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwezi, miezi miwili.
After a month or 2 months, I'm tired now.
Nimechoka. Hata leo twalala hapa.
And even today we are sleeping there.
Na huku nako hata tumesahau huku.
And this side we have in fact forgotten.
Kulikuwa kuna alumeni fifi mwingine.
There was another Lumenififi this side.
Wa, ukanyagi.
You cannot step on there.
Na kule kwenye choo ya wandugu kule kulikuwa kuna pandwa mpunga.
And that corner there, there was someone who was planting rice there.
Kawana mwingine. Kumbe anaona watu ni kama wamechakaa, ni kama wataondoka kesho, hajui hapo ndani
And he was seeing people like they were perishing. They don't know, it's like they don't know what is happening inside.
kuna utu usiochakaa. Imani kwa Mungu wa missionary.
But there is something which does not perish, that is faith from the God of missionary.
Tumaini kwa Mungu wa missionary.
There is hope from the God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio imani tuwe nayo.
And that is the faith we should have.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikae nyumbani mwako kwa sababu sijui nitafanyaje.
Do not say inside your house and say, what should I do?
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And all the ways of taking a human being from death are with him.
Utayaona tena hayo kesho.
You'll never see those things again tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutamshukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi
So, we shall be grateful to our God, or the founder mother,
kwa kulituliza kanisa lake baada ya msukosuko hiyo yote.
for calming his church after all that commotion.
Tumwambie Mungu wa mama mwanzilishi asante kwa kutuokoa na maneno mengi
You tell the God of the founder mother, thank you for saving us from all that prating
na kutupa kutulia.
and giving us tranquility.
Tena tumwambie Mungu wetu,
And again, let us tell our God,
jalia kanisa lako hofu ya Mungu.
enable your church to have the fear of God.
Wakubwa kwa wadogo wapewe hofu.
The small ones and the big ones to be given fear.
Vijana kwa wazee, kwa wamama, hofu ya Mungu.
The youth and the elders and mothers to be given the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Yuko sokoni, hofu ya Mungu.
You are in the market, you have the fear of God.
Wawe shuleni, hofu ya Mungu.
You are in school, you have the fear of God.
Amen.
Amen.
Tupewe hofu ya Mungu.
That we may all be given the fear of God.
Mioyoni mwetu mujae hofu.
Inside our hearts, that our hearts may be filled with fear.
Hofu na dhambi.
Fear against sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ili Mungu wetu kwa maombi ya mtumishi wake atuokoe.
So that our God, through the prayers of his servant, that he may save us.
Atatuokoaje kama tutashiriki kila jambo lisilofaa?
Then how will he save us if we are partaking in every evil thing?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kanisa tukipewa hofu ya Mungu,
But once we are given the fear of God,
Kenya, Uganda na Tanzania na dunia nzima, kila mwanadamu apewe kuogopa Mungu.
Kenya, Uganda, Tanzania, and the whole world, every human being to be given to fear God.
Si tuwe na wokovu wa kuchungwa chungwa kuchungwa chungwa.
We should not have that salvation you have to be taken care of.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwa kila mmoja kuumbike hofu,
But in our hearts, in the heart of everyone, that fear may be created.
kuogopa Mungu.
Fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
Fear of God.
Dhambi ikija kupinga, maana dhambi iko inatafuta mtu aitende.
When sin comes, you oppose it. Because sin is there. It's looking for someone to do it.
Lakini ndani mkiwa na kumcha Mungu
But if you are fearing God in your heart,
utapewa kuikataa, si kwa sababu ndugu anakuona au dada anakuona, maana waona Mungu ananiona.
you'll be given to refuse it. Not because a brother is seeing you, or maybe a sister is seeing you, but you are seeing that God is seeing me.
Na si Mungu tu,
And it's not God alone, but in you,
ndani mwako uko pamoja na mtu wa Mungu.
you are together with the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tukijaliwa hofu hiyo na nia moja na mtu wa Mungu, tena tumwambie Mungu asante kwa kutuokoa kanisa na maneno mengi,
So, if we're unable to have that fear, and the same mind with the servant of God, and again we say thank you to God for saving the church from a lot of prating, for saving the church from a lot of prating, from saving the church from a lot of prating.
kwa kutuokoa kanisa na maneno mengi, kwa kutuokoa kanisa na maneno mengi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kutuokoa kanisa na maneno mengi yasiyookoa,
For saving the church from a lot of prating which is useless.
na uwape kanisa wakubwa kwa wadogo hofu ya Mungu ndani mwetu.
And give the church, the small ones and the big ones, the fear of God. In our hearts, we should not be alone.
Tusiwe peke yetu, tuwe pamoja na mtu wa Mungu, nia moja naye.
We should be together with the man of God. We should have the same mind with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ijapo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani una imara.
Even though we may look like we are perishing, but inwardly, we are so Firm.
Tuko imara.
We are so firm.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tugeuke, tupige magoti, muombe Mungu wetu ajalie kanisa kila mahali, mkubwa kwa mdogo apewe hofu ya Mungu.
Hallelujah. So let us stand and kneel down and pray to our God to enable the church everywhere, the small one, the big ones, to be given the fear of God.
Mkubwa kwa mdogo tupewe hofu ya Mungu, hofu ya Mungu atujalie moyoni mwetu hofu na kuwa pamoja na mtu wa Mungu.
The big one and the small ones to be given the fear of God, the fear of God. And to enable us in our hearts that we have fear and to be together with the man of God.
Tena tumshukuruni kwa kutupa kutulia kanisa, kutuokoa na maneno mengi yasiyookoa.
And again, let us be grateful to him for giving the church tranquility, to save us from a lot of prating which is useless.
Uzushi huo Mungu ametuokoa nao, na aendelee kutuokoa nao.
All that eruption God has saved us from it, and let him continue to save us.
Tuombeni.
Let us pray.
Tunaamini ya kwamba yale yote tumeomba, hatukuwa peke yetu, pamoja na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, na Mungu wa mama mwanzilishi amejibu.
So we believe that all those things we have prayed for, we are not alone, we are together, servant of God, Emmanuel Kea Mzungu, and the God of the founder mother has answered.
Tunaamini hata walioleta barua zao Mungu amejibu.
We believe all those who have brought their prayer requests, God has also answered.
Zikiwa hapa mbele huwa zimejibiwa kitambo.
When they are before us here, they are already answered.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tusimame, tunawaomba
So let us stand up. We are beseeching you.
tufunge macho,
Let us now close our eyes.
na mzee wetu Charles atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Charles for closing prayer.
Asante Baba Mwenyezi Mungu, Mungu wa mama waanzilishi Bwana, katika mtumishi wako. Ni wewe Mwokozi Bwana uliona vyema kutukusanya mahala hapa kwa ajili ya shida za watu wako mbalimbali. Mwokozi, asante Bwana kwa ajili ya upendo wako mkuu Bwana, maana huu ni upendo wako Bwana. Mwokozi Yesu mwana wa Mungu kutukusanya Bwana kwa ajili ya hilo neno Kristo ambalo Bwana umeona mfalme, ukiwa Bwana katika msaidizi wa mtumishi wako Bwana. Mwokozi mwema Bwana, umeona mfalme mwema Bwana, sisi Mwokozi mwema tuko wanyonge katika roho Bwana. Mwokozi mwema Bwana, ukapendezwa Bwana, ukatutie nguvu katika roho, katika mioyo ndani yetu Bwana, ukaweze mwana wa Mungu kututia nguvu, ukapata kuonekana. Ijapo kwa nje Kristo Bwana tuonekana wanyonge, lakini ndani tukaonekane Bwana kwamba sisi Mwokozi mwema ni watu Bwana tuaminio, ni watu Bwana tunaosadiki neno lako Bwana. Mwokozi Yesu, ni asante na kutukuza mfalme mwema kwa ajili ya upendo wako mkuu Bwana kutukusanya mbele za mtumishi wako Bwana Yesu. Hivi sasa Mwokozi mwema Bwana, umetupa ibada hii mikononi mwako Bwana. Saa hii Bwana na dakika hii mfalme Bwana, tunairegesha ibada hii mikononi mwako Mwokozi mwema. Ninakuomba Bwana kwa nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, kutoka mkubwa hata mdogo, naomba mwana wa Mungu amani yako ikawafunike, amani yako Bwana ikaweze kuwafunika mfalme Bwana, wajalie uzima na afya. Mwokozi Yesu ni asante, Mwokozi mwema ni asante, Mwokozi Yesu ni asante, maana umelitimiza neno hilo. Zaidi ya yote Bwana, mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu Bwana uliyemsimamisha katikati yetu Bwana, tukaweze kupata uzima kutoka kwake, tukaweze kupata mema kutoka kwake. Wewe Bwana, neno lako linapitia ndani yake mfalme, leo limeweza kufika Bwana kwa msaidizi wa mtumishi wako Bwana. Mwokozi, mjalie afya njema, mjalie uwezo na nguvu, mjalie Bwana uwezo mfalme, mupe nguvu mfalme mtumishi wako Mwokozi Yesu. Nasema ni asante, maana Bwana wewe umesikia ombi hili, wewe umesikia vilio hivi, wewe umesikia Bwana vilio hivi Bwana. Amani yako Bwana naomba ikawe katika mtumishi wako. Zaidi ya yote Bwana, msaidizi wa mtumishi wako uliyemtumia kwa ajili yetu Mwokozi mwema Bwana, kamujalie Mwokozi mwema Bwana usingizi wa amani usiku huu, mujalie mwana wa Mungu pamoja na nyumba yake afya njema, uzima tele. Mwokozi Yesu, nakuomba nikiwa na imani Mwokozi, umesikia wewe Bwana, na wewe Bwana utatenda na kutimiliza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.